Mambo vipi mwanamichezo, karibu tena Laxy TV ambapo hapa unapata habari mbalimbali za kimichezo za hapa nchini kwetu Tanzania, Afrika pamoja na barani Ulaya. Na mimi kama kawaida yangu kupitia Laxy TV nitakupa zile za kimataifa, na kubwa kwa siku ya leo inahusu mawasiliano mapya ambayo yanatarajiwa kufanyika hivi karibuni juu ya mshambuliaji wa Kibrazil Antony anayekipiga ndani ya klabu ya Ajax Amsterdam, huku wakala wa mchezaji huyo akiitaka Ajax kuzingatia ofa zitakazokuja mezani majira ya kiangazi juu ya mchezaji huyo, huku Ajax wenyewe wakisisitiza kuwa wao wanataka si chini ya euro milioni 80 ili waweze kumuuza mchezaji huyo. Huku klabu ya Manchester United licha ya kumweka Frenkie de Jong kipaumbele chao katika dirisha hili la usajili, bado Antony yupo kwenye orodha ya wachezaji wanaotakiwa na klabu hiyo. Na Fulham wanakaribia kukamilisha usajili wa Joao Palhinha kutoka ndani ya klabu ya Sporting Lisbon, ambapo makubaliano binafsi yalishafikiwa siku chache zilizopita, na Fulham wanatarajiwa kulipa kiasi cha euro milioni 18 na bonus. Mkataba unatarajiwa kusainiwa ndani ya siku chache zijazo. Divock Origi amekamilisha usajili wake kwenda AC Milan, ambapo Origi ameshafika jijini Milano kwa ajili ya kukamilisha vipimo vya afya na kusaini mkataba wa kuchezea Rossoneri. Origi amezikataa timu za Villarreal na baadhi ya timu za Bundesliga pamoja na timu za England. Na golikipa Alphonse Areola amejiunga na klabu ya West Ham United akitokea Paris Saint-Germain, ambapo amesaini mkataba wa miaka 5 wakawachezea wagonga nyundo wa jiji la London. Vipimo vya afya vilishakamilika na unakuwa usajili wa pili wa West Ham baada ya kumpata beki Nayef Aguerd. Na klabu ya Chelsea wamewashiwa taa ya kijani na Manchester City, ambapo wapo tayari kuwauzia Raheem Sterling, ambapo wapo tayari kukaa mezani tena baada ya ofa ya kwanza kukataliwa na The Citizens. Na klabu ya River Plate inataka kumsajili striker Luis Suarez ambaye bado hajafanya maamuzi juu ya sehemu atakayochezea msimu ujao. River Plate wanasubiri kama wataweza kufanya mawasiliano na Luis ambaye atakuwa mbadala wa Julian Alvarez aliyetimkia ndani ya klabu ya Manchester City. Na wakala wa Ousmane Dembele Moussa Sissoko yupo jijini Barcelona, ambapo hii ni wiki muhimu kwa Ousmane kuamua kama atabakia ndani ya Barca ama ataondoka baada ya tetesi nyingi. Mkutano baina ya pande hizo mbili unatarajiwa kufanyika siku za hivi karibuni. Na klabu ya Arsenal the Gunners wamewasilisha ofa kwa Ajax Amsterdam ili waweze kumpata Lisandro Martinez, ambapo wamepeleka ofa ya euro milioni 40 na bonus, lakini Ajax wanataka si chini ya euro milioni 50, huku Manchester United pia wanawasiliana na wakala wa mchezaji huyo. Na makubaliano baina ya Juventus na Angel Di Maria yameanza tena na yanaendelea, ambapo Juventus wanaamini kuwa watampata bila shida kutokana na kutokuwa na ushindani kutoka katika klabu nyingine, japo Barca walikuwa wakihusishwa kumtaka Angel Di Maria. Na taarifa ya mwisho kwa sasa inamhusu kipa wa zamani wa Chelsea Peter Cech, ambaye pia alikuwa ni mshauri wa masuala ya kiufundi wa klabu hiyo, ambaye ameondoka klabuni hapo, ambapo amesema kuwa ilikuwa ni heshima kubwa sana kwake kukishikilia cheo hicho ndani ya klabu ya Chelsea kwa miaka 3, na kutokana na klabu hiyo kuwa chini ya umiliki mpya, anahisi sasa ni muda sahihi kwake kuondoka.
Majirani!